Leo tarehe 3 mwezi wa kwanza 2023, ilikuwa saa 4 saa 5, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amelitangazia taifa, amefungulia mikutano ya hadhara ya vyama vya upinzani au vyama vya siasa kwa ujumla wake. Kwa hiyo hata wale wa vyama vya upinzani Chadema, TLP, NCCR, Chauma, kuanzia leo wanaomba kibali pale polisi, na mama amesema polisi wasiwanyime vibali ila wawalinde. Unaona rais alivyo mzuri huyu, amesema wawalinde. Na nyie watu wote nyie, wakianza mikutano yao nendeni mkawasikilize, kawasikilizeni sera zao wanasemaje. Mle ndani wataanza kusema hey, Mzumbwe aliahidi maji, hamna maji sasa. Baada hapo Mzumbwe anasema jamani, njoni kuzindua mradi wa maji. Sasa mtaona pumba na mchele nani hapo? Nyie ndio mtakao sema wananchi. Mulugo aliahidi barabara ya lami, Mulugo mwongo sana. Mwaka kesho mtaanza kuona wanapima lami, mtaanza kuangalia pumba na mchele. Ndio maana ya chaguzi, ndio maana ya ushindani wa kisiasa. Huyu akisema hivi, huyu anafuatilia, je, kimefanyika? Kama hakijafanyika 2025 tunamnyima kula Mulugo kwa sababu alitudanganya. Mtakuwa mnaangalia, je, alichosema Mheshimiwa Mulugo kimetekelezwa? Mama alichokisema leo, msitukane matusi, msiwe mnafanya siasa za uchochezi za kupiga viongozi visu, mapanga. Hapana, ile haikuwa siasa. Vyama vya upinzani twendeni tuzungumze hoja. Na nyie vijana wa CCM msilete fujo, msigombane na vyama vya upinzani. Ongeeni kwa hekima na busara, mbishane kwa hoja, msibishane kwa maneno ya machafu machafu. Hapana. Jeshi la polisi, jeshi la polisi, mkiona vijana wanafanya mikutano ya hadhara ya vyama, hata kama ni Juli huyu amefanya mikutano na ametukana, kamata weka ndani Juli. Mkiona Chadema wanatukana, kamata weka ndani, bila kujali CCM wala Chadema, si ndio jamani eh? Twende sawa, ili kwenye uchaguzi tushindane kwa hoja, kila mtu akamchague mtu anayempenda kwamba mimi huyu anaweza kaniletea maendeleo. Chama hiki nakifahamu, chama hiki kimeleta maji, kimeleta hiki, kimeniletea na amani, kinanifanya hivi, nachimba kwa amani na kadhalika, kimeniletea na masoko ya madini. Mtaangalia pumba na mchele ninyi wenyewe, lakini kwenye kutangaziana basi watu wache wafanye siasa kwa amani.